Mkono mpenzi kwenye moyo wangu shika, uone unavyokwenda mbio, nisipokuona hata dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita, show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again, ah, ah. Love me again.
Wewe ndio umesababisha kila kitu. Kila kitu kilichotokea wewe ndio sababu, King. Nilikwambia mimi, mapenzi ya kulazimisha siku zote mwisho wake huwa ni mbaya. Unaona sasa, anaweza akapoteza uhai kwa sababu yako.
Wewe ndio umekuwa chanzo cha kila kitu kilichotokea. Upumbavu wote unaotokea.
Hebu acha kujifanya unampenda sana John. Acha kujifanya unampenda Sandra. Laiti kama ungekuwa unampenda, usingekubali kumwacha. Ungejitahidi kumpata kwa hali yoyote ile na umlinde. Lakini kwa kuwa unahofia hasira za Mr. Tano, asikuchukie na akakufukuza kwake, ndio maana umkubali kumpoteza, si ndio? Eh? Unajua kwamba ukimuoa Sandra hautopata hata 100 kwa Mr. Tano. Unachojali wewe ni pesa na sio kitu kingine, John. Wewe ni binafsi sana. Wewe ni binafsi. Kwa taswira ya nje unajali kuhusu wewe, unajifanya unampenda sana, lakini hakuna chochote kile unachojali kuhusu yeye. Akili zako wewe ni sawa na za mama yako tu. Unachojali ni pesa na hakuna kingine chochote kile. Wewe ni mshenzi sana. Na laiti kama ningejua hilo, nisingeruhusu ukae karibu na maisha ya Sandra. Siku nyingine usije ukasubutu ukainua mkono wako na ukanigusa. Nitakuja kukuua kwa mikono yangu miwili, John. Nitakuua mwenyewe.
Hakuna kitu chenye thamani kwenye maisha yangu zaidi ya Sandra. Si mali wala kitu kingine chochote kile. Nisikilize kwa makini. Nataka unisikilize kwa makini sana. Ikitokea Sandra amekufa, nitakuua. Na kuhakikishia nitakuua, King. Mark my words.
Hivi unajua unaweza kuwa na shilingi 10,000 ukapata bando GB 10, na unaweza kuwa na shilingi 15,000 ukapata bando GB 15. Ndiyo, hayo ndo mambo ya Chris Bando. Kinachotakiwa ni kuwa tuna line ya Halotel. Na kubwa zaidi ni kwamba Chris Bando kifurushi chake kinadumu ndani ya miezi 8 na utaratibu wake ni rahisi kabisa. Unachotakiwa kufanya ni kulipia, kisha Chris Bando hana kuunga bando. Chris Bando ana namba 4, ila mimi nitakutajia 2. Namba ya kwanza ni 0615 75 43 03 na namba ya pili 0717 04 80 48. Hakikisha jina linatokea Christopher Luhoga. Chris Bando, bei Kitonga.
Pole.
Sikuwahi kufikiria kuwa binti yangu yuko serious kiasi hiki. Yaani yupo tayari kupoteza uhai wake kwa sababu ya mapenzi.
Pole sana. Kila kitu kitakuwa sawa. Haya ni mapito tu. Yataisha na maisha mengine yataendelea. Kikubwa ni kumwombea tu awe sawa.
Naamini Mungu atasaidia.
Baba, wewe na King ndio mmekuwa chanzo cha yeye kufanya yote haya. Hivi baba, ni kitu gani ambacho kinahitaji tahadhari zaidi kwa Sandra zaidi ya furaha yake au maisha yake?
Wewe kama nani unaweza kuzungumza maneno kama hayo? Sandra ni binti yangu. Hupaswi kunipandishia sauti.
Oh. Kwa hiyo sasa hivi ndio amekuwa binti yako. Mimi nilidhani kuwa King ndio mwanao, maana upo tayari kufanya chochote kile ili ampate Sandra.
Jamani, hebu tulieni. Mtoto yuko hospitali pale, amelala, hajitambui. Alafu nyinyi mnataka kupigana. Mnafanya nini hiki? Tuko hospitali, tulieni. Alafu wewe John, kumbuka unayezungumza naye hapa ni baba yako.
Kaa kimya wewe. Kwa hiyo leo ndo unajua kwamba huyu ni baba yangu. Ulipokuja chumbani kwangu ulikuwa hujui kuhusu hilo?
Unaongea nini wewe? Mbona mimi sikuelewi unaongea nini?
Mr. Tan, najua kuwa mimi sina haki ya kuongea chochote kile mbele yako, lakini nataka ujue kuwa kaka yake Sandra anaona kila kitu kinachomkuta binti yako. Unadhani atafurahia? Ulisema kuwa Sandra ndio binti yako unayempenda na ulimzaa na mwanamke umpendaye. Kwa nini wewe ndio unakuwa chanzo cha maumivu yake? Kwa nini?
Mimi ni mtu mzima. Chochote utakachokitoa kwenye kinywa chako, basi najua hiki ni cha ukweli au hiki cha uongo. Najua fikra zako. Najua kiasi gani unampenda Sandra. Naomba nikwambie jambo moja. Hata kama King hatofanikiwa kumuoa Sandra, basi sahau kwenye maisha yako kwamba utakuja kumuoa Sandra. Siwezi kuikubali hiyo laana kwenye nyumba yangu. Kaa ukijua hivyo.
I don't care. I don't care, Dad. I don't care. Maisha ya Sandra kwangu yana thamani zaidi ya hata hayo mapenzi yenyewe. Sijali kuhusu kuwa mwanao wala sijali kuhusu kuwa mumewe. Ninachokijali kwa sasa ni uhai wa Sandra, hata kama itakuja kugharimu uhai wangu.
King! King! Simu. Simu yangu.
Hivi wewe unavyopiga hizo raundi, hivi unajua kama unanitia kizunguzungu na mimi eh? Huwezi kukaa.
Mama, natamani Sandra afe. Asipokufa sidhani kama Mr. Tano atamlazimisha tena kuolewa na King. Yaani mimi nahisi kabisa namkosa John. Jamani mimi John wangu. Ah.
Unajua tu ilibaki kidogo mipango yetu iende kama tulivyokuwa tumeipanga. Lakini huyu Sandra kaja kuharibu kila kitu. Hivi kwani huyo John amewapa nini nyinyi watoto? Mbona kila mtu anampapatikia hivyo? Yaani kila mtu John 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 John, kwani hakuna wanaume wengine jamani? Ah, inachosha. Ah.
Mimi nahisi umekosa cha kuongea. Maana ushaanza kuzingua. Hebu mpigie Cement tujue ni kitu gani kinaendelea huko hospitalini.
Huyo Semeni hata kama nikimpigia hata jali chochote, kwa sababu aliyeumia sio mtoto wake. Nahisi hapo anaomba dua zote ili huyo Sandra afe. Ah.
Samahani King,
Tena na tena, nipe sababu ya kuamini tena.
siwezi kuolewa na wewe.
Love me again, oh, najua ni ngumu, lakini moyo wangu haujui kukataa.
Hakuna kitu chenye thamani kwenye maisha yangu zaidi ya Sandra. Si mali wala kitu kingine chochote kile. Nisikilize kwa makini. Nataka unisikilize kwa makini sana. Ikitokea Sandra amekufa, nitakuua. Na kuhakikishia nitakuua King. Mark my words.
Mr. Mwakyoma, vipi hali ya binti yangu?
Tumefanikiwa kuokoa maisha ya mama na mtoto, japo hali yao sio nzuri sana, hivyo tunaweza tukasikilizia mpaka asubuhi.
Vipi, naweza kumuona?
Hapana, unaweza kusubiri kidogo, atakapotoka ICU utaruhusiwa kumuona. Kwa sasa Mr. Tano, unaweza kufanya harakati za malipo.
Okay, sawa. Naomi, mimi natoka. Naomba ubaki hapa. Mlinde binti yangu. Kisitokee kitu chochote. Jitahidi kadri uwezavyo.
Sawa, nitakuwa makini.
He? Na wewe safari ya wapi?
Mimi siwezi kuendelea kukaa hapa bila kujua chochote kinachoendelea. Nataka niende huko huko hospitali, nijue kama yupo hai au amekufa.
Hivi unajua unakuwa na kelele sana. Hivi kwani ungesubiri mpaka kesho ungepungukiwa na nini? Hizo taarifa si tungezipata?
Siwezi kusubiria mpaka kesho. Ili hapa ninavyokuambia pressure ipo juu juu, sitapata usingizi. Sikiza nikwambie, kitakachoendelea nitakwambia.
Yaani si unakuwa na shida gani? Basi haambiwi jambo akasikia. Maamuzi yake atakayoyaona kichwani tu ndo hayo hayo. Haya, acha aende anakokwenda. Kwanza hivi familia ya Mr. Tano na nini? Au ina gondo na mikosi ile? Yaani kila jambo la sherehe litakalopangwa, harusi yoyote itakayopangwa haiwezi kukamilika. Ni lazima tu ivurugike. Haya, maskini ya Mungu, umejichanga kila chako, umenunua kinguo kipya, kiatu kipya. Haya, kakibanio na kawigi kama hivyo, ili mradi tu upendeze kwenye shughuli zao.
Lakini sasa from nowhere tu huko ni ibilisi gani anakotokea, harusi inavurugika. Ile familia mimi nahisi na mikosi. Yaani wale sidhani hata kama familia yao ilishawahi kufunga hata ndoa.
Tina, nifungulie. Nifungue hizi kamba haraka.
King, toka nilipogongwa na gari niliapa kulipa kwa yoyote atakayenigusa. Hivi ulisubutije kuniacha umenifungia ndani? Nilishasema kuwa sitokuonea huruma wala kukusamehe.
Kama ukisubutu kunigusa tena kwa mara nyingine, sitakuacha ukaishi Tina. Sitakuacha ukaishi. Nitakuua kwa mikono yangu miwili. Nifungulie hizi kamba.
Oh. Nimekugusa sasa, utanifanya nini? Eh? King, wewe ndio umelianzisha hili na mimi ndo nitalimalizia.
Come on.
Na siku nyingine ukirudia kufanya tena hivi, ujue hichi ndo kitakacho kutokea.
Kweli nastahili adhabu, livyofanya so sawa, yani sikuwa na adabu, penzi nikaligawa, sikujali ustaarabu, niliona nipo sawa, nilipotegemea sipo, ilipo furaha, ila naomba nizame, kweli mai nakosea, tena tusiachane, kwako ndo nilipoegemea.
Mbona sioni mtu yoyote wakati wamesema wapo wodini?